Naweza keti. The president of this SDA field, Bwana Kogei, na mnenaji wa leo Bwana Boaz, Deputy Governor wetu, Women Rep, wajumbe wote wale wako hapa akiongozwa na mgeni kutoka Nyeri, Mheshimiwa Wamumbi na mke wake kutoka Murang'a, Women Rep, Madam Betty, Speaker wetu wa County Assembly, MCAs wote wale wako hapa, professionals wote wale wako hapa wakiongozwa na Kili. Happy Sabbath, happy day. Thank you very much. Kwanza kabisa ningependa kushukuru viongozi wa kanisa hili kwa kuita mkutano kubwa kama hii ili tukae chini na tuone vile tutaweza kusaidia jengo hili na hii headquarters. Na kwa sababu ya hiyo sisi zote tumekuja kwa hiyo lengo. Ingawaje tumesema maneno mengi, watu wameongea, tulikuwa na lengo moja ya kukuja kupata divine preaching here and thereafter tufanye nini? Tuangalie maneno. Si ni kweli? That is the main, the most critical agenda that we had today. But at the same time, sisi zote tunataka kusalamiana. Unajua mtu anatoka Eldoret, mwingine anatoka Tinderet, Nairobi, Nyeri, Murang'a. So kuongea ni sawa, lakini watu wa nyumbani inafaa kupunguza maneno, alafu pesa ikuje mara moja, kwa sababu sasa hata wengine wametoka hapa. Sijui kama tutapata hiyo sadaka maalum kwa vile watu walikuwa wamepanga asubuhi, lakini hiyo ni sawa. Ningependa kuanzia kushukuru viongozi wa kanisa hii akiongozwa na Kogei kwa kazi mzuri wamefanya. Harambee ya kwanza tukikuja hapa hatukuwa na chochote, ilikuwa tu uwanja hapa. Hata leo nikikuja kwa ndege nilikuwa naambia pilot sio hapa, ni pande ule ingine, kwa sababu sikuwa nimeona hii mjengo imekuja imekuwa kubwa namna hii. So pongezi, pongezi viongozi, makamati na wale wote walihusika kuhakikisha kwamba ile pesa tulichanga siku ile ilienda vile ilikuwa. Urukuruki sana. Ukitaka kuongea Kiingereza unaongea Kiingereza sanifu, Kiswahili sanifu. SDA hawataki sheng. Ukivaa viatu ngozi lazima uvae na socks, haitaki wewe utembee bila. Huwezi vaa kaptula na tai. Ukikubali kuvaa tai lazima uvae suit. So It shaped us mpaka sisi tuwe tukakuwa watu wale tunakaa kwa society mzuri. Mambo ya chakula, mambo ya afya, kuchunga afya, SDA ni number one. Zamani mama yangu hakuwa amesoma, lakini akienda kanisani anakuja na vitabu imeandikwa na Ellen G. White, sema hapana kula nyama, hapana kula hii. Sasa tulikuwa tunang'ang'ana, akitoka kidogo tuna karanga kidogo alafu tunajifanya kwamba hatujaguza, lakini akijaribu sasa kupakua chakula kupea mzee nyama, hakuna nyama. Na sisi tunasema sisi hatukuli nyama vile Ellen G. White ameandika. So what I'm trying to say, nyinyi mko mbele sana, mlichanganya kanisa na afya na mambo mazuri ile binadamu inatakikana awe nayo. That is why nyinyi mumejipanga mzuri na nyinyi mtaenda mbali. So kutoka siku hizo mpaka saa hii mimi niko karibu sana na watu wa SDA. Ndio unasikia Kogea anasema nilitetea sana huko, hata huyo mkubwa huko alikuwa anafikiria mimi ni SDA kwa sababu nilikaza yeye sana mpaka akasema sasa wacha tufanye ile feasibility study tuone kama itawezekana. Lakini I thank God because within 2-3 years tukapata field yetu hapa na tunashukuru Mungu. Hata Catholic tuling'ang'ana na marehemu Korir, yule alikuwa bishop hapa, lakini procedure ya Catholic hakuwa mrefu, kumbe inaendanga mpaka huko Vatican, inaenda mbali, sio hapa. Mnaweza sema tu hapa, lakini lazima amri itoke wapi? So ikaenda mpaka sasa. Ninafurahi kwa sababu rafiki yangu Alan amesema imekaribia, because we want this county to have all the leaders. Tuko na Anglican, tuko na ya AIC, tuko na ya PAG, sasa tuko na ya SDA. Hata Catholic tunataka awe hapa ili tuwe complete, so that tukikaa kama viongozi tutakuwa na viongozi wa serikali, viongozi wa siasa na viongozi wa kanisa, so that the country can settle and this county can go far, because sisi zote tutakuwa complete. And I'm also happy kwa sababu hawa wakina Kogei, wale wakubwa wote wa kanisa, they have an association. Huwa wanakutana, wako na chairman yao, wako na secretary, wako na treasurer. So kama kuko na jambo fulani ile haijaenda mzuri Nandi County hii, huwa wanakutana. Unasikia Bishop Korir wa Anglican anasema, oh, Kogei alienda safari, hiyo mkutano tutaahirisha mpaka afike. So we are happy as a county and we want to thank the leadership of all the churches in this county kwa sababu wameshikana pamoja na wameshikana kwa njia ile imekuwa mzuri, kwa sababu hakuna mtu atapiganisha kanisa hii na ile. So we are praying that let us go forward together as one, na tuhakikisha kwamba sisi zote tujaribu sana tushike neno la Mungu, kwa sababu kuko na wengi wanatembea kumbe wako na ajenda ingine. Hata saa hii hapa kuko na wengine wanatafuta masimu na mabag na nini nini, lakini tuombea kabisa, hata wakitoka hapa wameokoka, wanaenda kurudisha masimu ya watu na mabegi ya watu. So let us strive and continue the gospel, because that is the only way we can have a society that has a conscience na iko na reasoning mzuri. So ya mwisho ni kwamba tumeambiwa sasa ile mijengo hapa ile ina pesa ile inatakikana ni pesa kidogo, sio mingi, na nikiona watu hapa ni wengi sana. So mkiamua kuleta hiyo sadaka sisi zote, kwa sababu hii sio harambee, sisi haturuhusi tufanye harambee hapa sisi. Ile barua nilisoma ya Pastor Kogei ilisema special offering or something.
Sadaka kuu, si ndio? So sisi tumekuja sadaka kuu, hatukukuja harambee, kwa sababu mnajua ni mimi mwenyewe niliandika nikiamrishwa na president ya kusima harambee zote Kenya hizi, mnakumbuka? So mimi siwezi fanya harambee na sijatoa hiyo circular. Hiyo circular bado iko in force. So sisi tumekuja sadaka kuu, si ndio? Sasa kila mtu akuje na ng'ombe, mtu akuje na mahindi, mtu akuje na nini, mwingine ameuza mahindi iwe pesa, walete zote, alafu tujenge hili nyumba ya Mungu. Na mnajua kujenga kanisa au nyumba ya Mungu sio eti please saidia, ni amri tulipewa. Ukisoma Biblia Hagai inasema hivyo ya kwamba nyinyi msipojenga mtaandamwa mzuri, mtakunywa maji haijai nyinyi, mtafanya nini, mnagongwa na baridi. Si ni kweli? Nasoma from verse 1 hapo mpaka sijui 8, 9, 12 hivi inasema yote, if you don't do it mtakutana na Mungu. So sio tafadhali, it is a command and it's our obligation to do it, and we have to do it. We are going to build this church. We want to build this building, this headquarters of this region, jimbo hili, mpaka iwe complete na iwe mahali ambapo hata kila mtu akiona atasema kweli, this field deserved, this county deserved to be given the field because they can manage it, they can keep it, they can resource it, and that is why we are here. So ni hayo tu, mambo ya serikali mumeambiwa. Serikali inaendelea, iko imara, tunaendelea. Mambo ya agriculture sisi tumeweka hiyo laini. Mambo ya afya tunasukuma kabisa, iko 70%. Register yourself, pesa iko Nairobi, ukitibiwa serikali inalipa. Ukienda dispensary, uende health center, serikali inalipa. Uende huko mpaka mwisho, serikali inalipa. So don't waste time. Msikae hapa mkingojea, mkiwa na shida ati mnakimbia kuuza shamba, kuuza ng'ombe au kuita harambee. Isi nemi biik chechome ng'alechab harambee amu nge harambee kotil kidogo. Komamache koregistan kolin sikotile chuto chu. Akolen anyalili alyon. So tuingie mambo ya SHA. Akomwowok atong'et oeku chebo mwisho kotil SHA. Chepkonda nemi koronin ko tia iyet. Kirochi bilion 7 kila arawa. Ak imache kelipanun. Ieshoi kole imache ialde teta. Akomi chepkondok Nairobi. Ieshoi ak ikur harambee akokanyi chepkondok Nairobi chebo serikali. Chekaketilat eng olo, kaketilenech chepkondok chetia ako chekwok. So matokwa busakyin koroni nyone akomwoe chemereret. Ongetil SHA, ongeregistan tugul. Angeregistan iku principal member, itesyi dependents tugul. Ako lagokab sukul koingian. So that we have a healthy nation, a nation that actually exercises and drives universal health. Kakas noto so. Motonyo koketyi chi, boregistan nguno. As a matter of fact, kakamwa in Boaz kole len chepyosok rani ak boisiek in fact. So ngolechok as a matter of fact, ko Kenya keng'ololi. Okase so? Registani biik 50,000 kila siku. Elfu ata? 50. Kila betut, kila saa 4 nebo kemboi konyoru report president, konyoru biik tugul, akot ane anyoru report kelen karani kakoregistan biik 49,000, karegistan biik, no, kako koapply biik, kakoregistan biik 55,000. Ko kalya inye simeche ing'etu, kalya simeeku eng choto chobo 50,000, eng choto cho kalya simache itebe sang yun ako kakong'et kotil biik. So register na muregister na muregister.
Sawa? So okas ak ong'et ketoretkei ak kebe tai eng oret nekararan. Asimaek tun kandoinatet buch nekikeibu kabisa kinde tikik program nekimoche kotoretech kong'ete nguno akoi koikeny, akoi tun koit Jeiso. Omoche obe let asimach sikokwaman ang tun kait kenyisiek chekibendi retire. Komobendi let bo ong'et oalde mbarenik kotom isanda. So let us register and make sure that we are. And that is the message I wanted to give you so that you become very clear. Ng'oliot age ko ng'alekab barabarosiek ko kakotoige amu kikakwaman emet amu kimomi chepkondok. Kikiite olin ko kimomi kiy olindo. Kokotok anyun koit chepkondok, kokelipan contractors ang choweksei. Nyip Danger Chemuswo nomi contractor. Mache kopchei timit sikoba makinin. Nebo Meteite olin kokotoigei, mitei contractor. Ang no kitongosoni konekit malo nyebe Ndalat ninyone in Kapng'etich ak nyokwo nin Songoliet ak kwo olimbo Kilibwoni. Tesetai neng'etei Kaiboi nerekto akoi olimbo Chimoi. So matobolchi ng'al amakiborgoni ng'al, ongekweri kekweri kekweri kabisa kot kosikyi. Maunoto kwek? So kitesetai komie, mami ng'ala, ongetestai ak ongeyai boisiet. Ongeyae eng Nandi, keyoe eng Uasin Gishu, keyoe eng Murang'a, keyoe eng Mombasa, keyoe eng olimbo Garissa. There is no part of this country that will be left behind because the president is very clear that each and every village, each and every ward will get its right share of development. So that is what I'm saying here. So we are taking off mambo ya housing. Mogere Kapsabet keba nguno Kapsabet ko ramani nebo Kapsabet makilen korichu koit yun angiit yoto iwe Kobil anan itokoste iwe in ano yo maunoto they are coming up akowal muingie boma yangu akowal korik mokai mutai tun ko kokitech korik eng oli ako mi biik che kakonyo kwolis chebo America kakwolis chebo oldo age. Oshi ketou kial ako rahisi. Ongial korichoto chobo Kapsabet ako kikochi lagok anan kemeny akot sikityach mbarenichu nyikibat ak kinde chaik anan kinde bandek anan kinde tuga. Chechoket korichoto cho. So momete. Kokase so koricho cho kiteche. Mai kotech arap Keli alak eng Chepterit yu Kabongwa yo oal kora. Amu mutai tun kenyisiek ata agenge 5, 10 komoche kityach koret tugul ni kinde chaik, kinde ne, kebae tuga, kinde bandek. Keba town olin ak keib mokorek ku chumbek chun kiib mokorek kikoba London. Kiometo mbarenik olin sikoboti cheboti. Ak kekonin kityo rabinik kelen oh kakibat eka 10 chekuk kokinyoru milion 1 ongepchei anyun konam nin koboti nusu kekonin nusu. That is the direction that the country is taking. We want to make sure that each part of this country is developed and it is progressing very well. So ko matinye ng'al chechang, kaek kityo nguno koteketinye huzuni eng Chebunduini. Kikipotesan chorwenyo MCA ko kiuit kianyo akot chuto ko kikoromit especially kanisa ni SDA amu tami yu nguno takakolya eng yu sungukoni kolyon kochenge lori yo kolyon kokure ne now ko kikipotesan chito Kipruto chito neki ki nebo nguvu ko ng'alekab Mungu cho lakini kotindo family nekatanyolu akot amu tomo akot keyai election by election kotaikochi nafas akot kokotis akot ngoro chepyosenyu ngot komitei akot nyokokat tuyoni ale mi chepyosenyu kwek. So kijana ako we kijana kuja salamia watu. Vincent anakure ng'o kikonyo Vincent Kiplimo nito. So kuja salamia watu aspechu.
Ningeomba niwasalimie nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Pili, Mheshimiwa Head of Public Service, achame awekun kongoi eng nafasi nekaikono. Ako kora achame awekun kongoi atkinye kingibet baba ko kitonon kobatech Akelen kongoi kabisa, kongoi. Viongozi wengine pia ambao wako hapa, tunawashukuru ambao mlisimama na sisi wakati ambapo tulimpoteza mheshimiwa wetu, nawashukuru sana. Pia kanisa nawashukuru sana kwa sababu mlisimama na sisi hadi tukamaliza, tukatamatisha, tukamlaza yeye vizuri. Kora Head of Public Service kasame alechin si lechineiwech kiongozi wetu wa nchi yetu Rais William Samoei kongoi kora amu kitoretech, na pia mwombe, tunazidi kumwombea anapotuongoza. Kwa ngaineke kurna Vincent Kiplimo Ruto, kijana wa Mheshimiwa Julius Kipruto. Asante.
Asante. Amen. Hata yeye ni professional, nasikia yeye ni mechanical engineer, so Kipruto hakuenda bure, ako na kijana ataendeleza kazi zake za construction, hata ya kusaidia uongozi, kuna shida. So kwa hayo machache, ningependa sasa tutamatishe na mambo ya sadaka maalum. Sasa sijui style ilikuwa namna gani, sijui president ndio atakuja kuongea hapa, sijui nani. Wapi Cynthia mwenye hapa? Kuja sasa ongoza.